Kama ni sehemu ya hawa kufanyia biashara yao ya usafirishaji. Barua imekwenda, lakini wanasema survey wao anarudi siku ya Alhamisi ndo atakuja ili aweze kufanya survey hapa, lakini wametuomba BOQ na tumesha wapelekea.
Wameshaingiziwa mkopo? Halo, umeingiziwa mkopo? Shilingi ngapi?
Milioni 15 tunafanya manunuzi ya pikipiki tano.
Ziko wapi? Ngapi? Mbona ziko mbili, zingine ziko wapi?
Na wengine taarifa tuliokuwa pikipiki tumenunua kwa 2,800,000 kila pikipiki,
Ni shilingi ngapi ngapi kila pikipiki? Pikipiki tano.
ndio.
Kwa tano hapo inakuwa shilingi ngapi jumla?
Milioni 14, ndio.
Milioni 14. Milioni 1 imebakiwa nayo.
Ndio.
Kwa ajili ya nini?
Niaba ya service na mafuta,
Service na mafuta.
ndio, ndio.
Ni mtaji.
Barabara mpya katika maeneo ya utawala, barabara ya kwanza ina mita 200, barabara ya pili na mita 932. Kwa jumla ifanya kilomita 4 na nukta 67, 067. Chanzo cha fedha ni mfuko wa barabara, yani special fund. Kiasi kilichotengwa ni bilioni 2. Kiasi cha mkataba ni bilioni 1 milioni 862 544 675. Baada ya kupitia tuliuisha, kiasi kilichohuishwa ni bilioni 2.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya mazingira ya walimu pamoja na wanafunzi katika shule yetu. Tunamwahidi kuendelea kumuunga mkono katika jitihada zake za maboresho ya sekta ya elimu.
Kupita ufungaji wa nishati ya umeme jua yenye uwezo wa kuzalisha umeme wa kilowati 5.94. Ufungaji wa pampu yenye uwezo wa kuzalisha maji lita 7,000 kwa saa na ununuzi wa pikipiki ya chombo cha maji kwa ajili ya kuwezesha usimamizi wa huduma ya maji. Chanzo cha maji ni kisima kirefu chenye kina cha mita 100 na uwezo wa kuzalisha maji lita 10,000 kwa saa. Hatua ya utekelezaji wa mradi. Mradi umekamilika kwa 100% kwa gharama ya shilingi milioni 307.
Kimsingi mwenge ni heshima na ni hadhi ya Mheshimiwa Rais, lakini mwenge hauwezi kuwepo peke yake bila ninyi wananchi kwenye mradi, na tunatamani sana kuona watu wameongeza nini, wameongeza maji nyumbani, lakini mwenge tunahitaji kuulaki, tufurahi, tusherekee, tule, tunywe, tucheze, tuimbe, ndiyo furaha yetu. Lakini usafi katika maeneo yetu, mtendaji tumeshazungumza, mwenyekiti, ukipita nje hapo unakuta kuna makaratasi mengi yako mengi, ukiangalia pale kuna makaratasi mengi yako yame. Sasa tuone sehemu ya kuweka takataka, kama tunayo tuitumie, kama hatuna, uongozi wenu wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, maafisa wengine wa serikali na ninyi wananchi, shirikianeni kuweka mazingira safi, si tu kwa sababu ya mwenge, bali ni kwa sababu ya kujiweka vizuri, kujikinga na kujilinda na magonjwa ambayo yanatokana kwa sababu tumekuwa na uchafu. Sawa ndugu zangu, kama umeme umeshavuta, vuta na maji umalize mambo yote. Unakuwa na umeme nyumbani, unakuwa na maji nyumbani. Hauhangaiki kubeba ndoo mama au baba au mtoto kwenda kufuata maji nyumbani, yanakuwa karibu, ni maji safi.